Nilikuwa na shida, hela nikishika inatokea huku,
Hela inaingilia huku, ukishika tu inatoka.
nikikamata hela inatokea huku, inatoka, pesa ikai. Biashara nawauzia watu wanatajirika, mimi nabakia pale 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 pale.
Wewe unabaki pale pale.
Basi nikashukuru Mungu, nikafanya biashara, nikaja hapa kuchukua mafuta,
Hapa ukachukua mafuta ya upako.
mafuta upako na maji, nikapeleka kwenye vibanda vyangu vya biashara.
Ndio. Ndio.
Alafu nikaona kwamba mapanya alikuwa anakula vitu, mapanya awali, biashara ya viungo.
Kwenye vibanda vya biashara.
Kwa hiyo mapanya akawa anakula vitu, sasa hivi kuweka mafuta na maji awali tena vitu kwenye biashara.
Kwenye biashara walikuwa wanakula mapanya.
Mapanya akawa ameondoka.
Baada ya kumwagia mafuta
Nikimwagia mafuta na maji anaogopa, anakimbia.
yamekimbia.
Haji tena kula.
Pigia Yesu makofi. Alafu
Alafu tena shambani miaka mitano, 2010, 2000 na ngapi, miaka mitano mashamba ya Masaki nilikuwa napanda
ulikuwa unapanda miogo.
miogo na vitu vingine vikawa vistawi. Mwanzo vilistawi, nikawa napeleka magari nabeba na kuja kuuza. Lakini sasa baadaye wakanifanyia utundu,
Wakafanya utundu watu.
vitu vikawa sasa havioti, vinaishi hapa hapa.
Havikui.
Havistawi.
Kama ni miogo haikui.
Miogo ndio kaishia nchi 5 tu basi, haiendi juu.
Haiendi zaidi. Unaona utundu huo.
Nikachukua mafuta upako na stika, nikaenda kufukia kule na udongo, nikapeleka kule, nikaenda kumwagia kule eneo la shamba.
Ukaenda kumwagia kwenye eneo la shamba. Aha.
Kwa sasa hivi vitu vinastawi vizuri, vinaendelea vizuri.
Na unavuna vizuri sasa.
Vinakwenda vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Watu wanaweza kukuchezea mpaka unazeeka, kumbe ulikuwa uwe juu sana. Wanakamua maisha yako yote.
They squeeze your life.
Kama walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If they were sent to bound you, I'm sent to deliver you.
Nimetumwa kukuweka huru.
I'm sent to set you free.
Umefurahi baba?
Nashukuru Mungu,
Nani amekuponya?
Yesu ameniponya.
Nenda ukastawi zaidi na kufanikiwa.